Niko kwa hii area leo. Najaribu tu kufanya tu kazi hapa kidogo. We have some guys hapa. Yes, wacha tu. Hello bro, ni aje? Yes, uko salama? Guy, hata mimi niko kazi bwana. Eh? Bana mimi bana ni mgeni huku bwana.
Useme hivyo.
Eh, mimi ni mgeni huku lakini najaribu kuchapa chupa tu kazi hivi bwana, hata nimekosa pahali pa kulala mazee. Nimekosa.
Umetoka mtaa gani?
Mimi nilikuwa nimetoka side za Dandora.
Oh, saa
Nimetoka side za Dandora. So huku nilikuja, kuna friend ambaye alinileta. So vile alinileta bwana, jamaa akanichuja kwa hao.
Kwa keja.
Eh, akaninini kwa keja.
Ngori jo.
Sasa nikabaki tu hivyo tu nasema tu hai. Sasa nikasema nianze tu hii kazi kidogo kidogo, isipokuwa hata sijui penye
Pimisha.
wanapimisha.
Ah, kama ungekuwa na mzigo mingi ingekutosha.
Na ndio hata nimeanza kazi. So sijui kama umejua mimi nachukuanga tu hizi stuff tu kama hivi tu.
Kama hivi kama plateau.
Eh, yeah. So bro, hata kama ungekuwa unaweza kunisaidia, mi niko na shida bwana. Kwanza nimekosa keja, ya pili kama sahii sijapata kitu bwana hata ya kukula.
Kama ningekuwa na hela ningekubaia.
Mm?
Labda sasa tuende hivi nikupimishe hii.
Hii stuff na hii yako itatosha nini? Hii ni yako wewe unachukua hata hizi.
Eh, hizi unachukua.
Oh.
Juu kilo moja inakuanga mbao.
Sasa hizi unapima na hizi pamoja ama unaenda una nini juu?
Ah, unachambua cotton zinakuwa kando, kilo moja ni 10.
Eh. Oh.
Na plastic sasa kilo moja ni 30. Kama hizi sasa.
Oh. Oh, hadi hizo plastics.
Eh,
Guy, hey, una sasa hizi zangu itajaa saa ngapi bro bwana? Na unajua nilikuwa najaribu kuchukua hizi ndio nione kama kwa maana niliambiwa kuna kaka kampuni kwa nini ingine ya kupimisha hapo juu.
Hapa kuna zili bado.
Eh, kona 3 na nasikia kwa pale penye hiyo gari pia iko kuna zingine inachukuanga ma plastic.
Eh, lakini hapo siendangi juu hii sasa nimetoka Kiang'ombe Kunyara ndio nipate ya Kiruma jioni na kasemi kaso juu ya rent ya nyumba.
Eh. Oh. Yes. Oh.
Eh, juu nakomboa nyumba ya thao mbili.
Umekomboa nyumba?
Eh, ya thao mbili.
Eh, bro sasa na sasa nyumba yenu ni kama aina gani sasa? Umejua sasa mimi nashindwa juu jamaa mwenye aliniokoa jana, jamaa aliniokoa lakini leo asubuhi alisema ana kitu kwa maana sasa nikashindwa, sasa nitaenda nilale wapi? Akaleta kademu yake hapo ndani. So venye alileta dem akasema kuwa bro, utajipanga.
Nijipanga.
So mimi nashindwa sasa nitaanza na wapi leo?
Eh,
Mm. Sasa hiyo yako bwana, ama uko na mtu?
na nakuanga peke yangu.
Sawa bro, lakini mimi sina nini. Sasa umesema unaweza niokolea bwana. Sasa sijui kama hiyo ita nini.
Ah, usiniogope.
Eh? Ah, bro, mimi naogopanga.
Eh, ah, bado si watu wote wanakuanga wabaya.
Na eh,
Eh, kuna wale unaweza pata nao kutoke kugeuzie mpaka nguo hivyo wamekuta wewe ni mgeni.
yes. Eh, kweli.
Unaona sawa kama umenyoa na mimi sijanyoa. Sawa.
Sawa, nimeelewa. Oh, sasa bro, mimi niko tu katika safari sasa, sijui tutafanyaje, tutaenda ama lakini naogopa bro, naogopa sana.
Sasa ili usiniogope, mimi nimezaliwa Murang'a.
Na, Wewe umezaliwa Murang'a?
Eh, pahali inaitwa ghetto ya mjini.
Oh, Ghetto.
Ndio nimelelewa huko nikasoma mpaka primary mpaka class 8 mpaka sasa nikaingia secondary Kidhuramji huko tu Murang'a mpaka form 4 nikakosa pesa ya kwenda college.
Wa? Eh, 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 yes. Eh, eh,
Sasa nikatoka huko kuja huku kutafuta kazi nikapata ya kampuni lakini nilitolewa juu ya good conduct huko imetoka.
eh. Oh,
Ndio sasa nikaanza kutafuta mboka huku mjini Kihata na kama Kunyara hivi na kakaa choko.
eh.
Kuna sasa unapata mpaka
Haukai choko bro, ni kutafuta. Eh, ni kutafuta.
eh, eh,
Umejua ni kutafuta. Umejua ukikaa hivi mambo ni kutafuta, unaona, lakini hakuna mtu ambaye anaweza pata bila kunini. Unaona, hata mi kama nimekuja video huku mgeni na already nimeanza kutafuta.
Sasa hii mboka inakuanga tu na advantage na disadvantage.
Oh,
Unapata advantage, unaweza ingia kwa pipa moja unapata maasset vizuri kama kazi kila kitu mtoke, lakini unaweza ingia tipu ingine usikia mama ameweza kuambia si ndio huyu mwizi alikuwa ametuiba amerudi, pigo vita si yako.
eh, eh, eh. Oh, oh.
Ni mavijana huko wamechoma wengi sana hii mboka.
Bro, mi sitaki uendelee sana. Bro, mi naitwa Mark.
Mi naitwa Mark.
Niite John.
We ni John?
John Mwangi.
Bro, sikuwa nataka ama sikuwa venye nilikuwa nakuelezea. Bro, mi nimekuonanga nikiwa saa zingine napitanga na nimekuona kwa mara kadhaa sana. Na leo Mungu nilikuwa natafuta tu njia, kwa maana kuingia kwenu inakuanga ngumu. Yeah, kwa maana watu wanaogopanga. So mi nilikuwa nimeanza hivi ili nione kama unaweza nikaribisha kwako, kwa maana mara mingi kuna pahali ambapo ni wakati nilikuanga, mi ni DCI by the way. Yes, nimefanyanga mambo ya upelelezi, ni kuna pahali niliendanga pahali na nikanyang'anywa. So nilikuwa na kuogopa, lakini leo nilikuwa nimeshikwa, sijui ni kwa nini, nikaona at least niongee na wewe. Ukiniona vizuri niko na hapa na nini, mbona sijui hujaulizia haya. Hii ni wengine wanaweza fikiria ni kitu yenye na microphone ya jikoni ya iPhone, yes.
Hii inakaa tafuta tu kwenye muziki zako.
Ni kuko music zangu mimi. Hii ni microphone na so far naweza sema hata director wangu ni kama atoke penye director, unaweza toka penye ulikuwa umejificha hapo unaweza toka hapo, so unaweza shika hii bro, shika tu hiyo, utaongea nayo sasa kwa mdomo.
Hapa tu.
Hapo tu. So bro, mimi ni Mark, nafanyanga charity na nafanyanga social test. Sikujua mnakuwa na roho kama hii, kwa maana mi naogopa sana, nilikuwa naogopa. Kwa nini? Kuna wakati nilikuwa nimeenda kufanya upelelezi ama nilienda kusaidia mtu side za Kang'oki, na that side niliweza kunyang'anywa na ilikuwa kitu mbaya sana. So hata kama nilikuwa natakanga kuongea na wewe, kwa maana kuna wakati nilipata pita kwa hii barabara na nikakuona na nilikuwa natamani sana niongee na wewe na kuingia kwako ndio ilikuwa ngumu, nanielewa. Mara ya pili leo nilienda kusaidia pahali na pia nikakuona saa hii na nikaona already bado uko huku unatafuta hizi vitu, so labda tu niambie tu wewe ni nani?
Mimi kwa saa najiita John Mwangi Mushoki. Mimi ni mzaliwa wa Murang'a, pande ya mjini ghetto. Na nimelelewa na single parent. Babangu aliniacha nikiwa na miezi 6, kwa sijamuona,
Guy. Weka hii kwa mdomo watu wakusikie vizuri.
kwa sijamuona. Mamangu ndiye amenisaidia, tumelelewa na brothers wawili. Sasa mamangu kuna siku anapatanga pressure juu ya sisi, ati sisi hatumsikizi nini, lakini bado kuamini Mungu venye life ikanipeleka vizuri juu mpaka form 4 nilimaliza vizuri juu nilifanya tu exam nje.
Ulifanya exam ukitoka nje?
Nilifanya exam nje, nilifukuzwa na principal.
Oh, na principal.
Juu ya siku nilikuwa nauza bangi.
Guy.
Kutoka nimaliza KCSE ndio nikakaa chini kando.
Ukajizungumzia.
Nikashindwa hizi mateso zinatoka wapi. Ndio nikaanza kuomba. Kidogo kidogo nikaanza kuamini kuna Mungu wako.
Amen. Na saa hii unazungumza na mama?
Mpaka tulikuwa tumeongea naye jana usiku.
Usiku.
Leo hajapiga.
Yes. So hii kazi ambayo unafanya sasa hizi uko na familia?
Sasa sina familia.
Haujaoa?
Juu sasa niko na miaka 22.
Oh, sasa uko na 22. Guy. Na unasema kuwa after kumaliza form 4 pesa ndio ilikataa ya kuenda college.
Sasa haikutosha ya kuadmitiwa.
Oh. Na mom ndiye alikupea hii support yote ya from form 1 to form 4.
Eh, nilikuwa nipea support.
Na mbona unasema mama alikuwa amejaribu kusema kuwa mko nini au kuwa mnatii?
So unajua saa mimi second born. Sa first born alikuwa anamsumbua. Sa hiyo makasiriko anasema tukiwa sisi sote wawili.
Oh, nyinyi wote wawili. Na wakati ulikuwa unatoka home, mama alikutoa ama wewe ndio ulijitoa?
Saa mimi nilijitoa.
Wewe ndio ulijitoa, ukuje utafute njia ya kunini.
Eh, nione kama naweza endelea kimaisha.
Oh. Na umewahi pata kazi since uanze useme kuwa una nini?
Eh, kazi nilikuwa nimepata niko hasa kazi ya hardware. Sasa hiyo kazi sikufanya miezi mingi. Juu ya pesa mpaka hivi nilikuwa naona sasa kuna design nilikuwa nasaidia mom, bado unapata wote ka shopping kiasi.
Kwa shopping kiasi.
Bado upande yangu lazima nijiangalie. Sasa ndio nikafanya miezi 5 pekee.
Na what happened? What happened there ukakuja kuacha?
Sa Hapo sasa sijui kama ni kuendea hapo ama.
Eh.
Ni bado hapo alikuwa na unapata watu unafanya kazi nao wako na roho mbaya mbaya.
Eh, mtu sasa anakuzingizia.
Eh, umepata na makastoma wengi. Unapata kuna kama test inatoka 750. Unapata umeenda umeambia customer ni 850. Unapata mwenyewe amekula 120, anakubuyia soda. Sasa wanapata kijicho.
Anakubuyia soda.
Hao wengine wafanyikazi.
Na hii nilia umeongea juu mambo ya drug abuse. Na ukasema kuwa ulikuwa unauza bangi.
Eh, nilikuwa
Na ni kweli ulikuwa unauza bangi?
Nilikuwa nauza.
Eh. Na uliwahi shikwa juu ya hii ama ni what happened? Ni kwa nini, mbona ulikuja ukaacha?
Pesa ile ilitolewa ya mwisho ilikuwa imesaviwa na mum juu ya driving.
Oh, driving, ulikuwa unaenda driving.
Eh, sasa akatoa hiyo pesa ya saving akanipa kwa polisi.
Ulikuwa umeshikwa?
Eh, juu nilikuwa nimechukuliwa Eh.
fingerprints. What? Then sasa ndio mama akakuja akakutoa hiyo pesa yenye ungepelekwa nayo driving, ndio akakunini nayo. So as per now umechange kabisa.
Kwa sasa ndo najaribu saa nione kama kimaisha nitabadilika juu hii pesa nataka ni save. Nikisave ndio nianze kuuza manguo.
Unataka kuanza kuuza nguo?
Eh.
Bro, nakuombea sana na Mungu atakubariki kama inaweza kuwa umechange Venye unasema.
Amen.
Hebu acha nione kama inafanya ama tuna. Ah, ji.